Wakaazi wakijikatia tiketi. Kwa sasa tutaungana naye mwanahabari wetu Laban Shikokoti akiwa katika eneo la Mambo Leo atujuze mengi zaidi. Laban, hebu tueleze hali iko namna gani maeneo hayo?
Fest. Vile vile kuna washikadau katika swala zima la Mzuqa Fest. Tuanze kwa jina lako, jitambulishe kwa watazamaji kwanza. Nakusikia.
Mimi naitwa Dr. Wewe, mimi nimezoea microphone, sijishikia hivyo kubafu. Mimi naitwa Dr. Foneke, mimi ndio msimamizi mkuu wa events Cape Media, na tuliamua kwamba tulete Mzuqa Fest, Dala Fest, kwa sababu kwanza watu wa Kisumu ni watu ambao wanapenda sherehe, ni watu ambao wanajua ku appreciate raha, na kwa sababu watu wa upande huu wa Kenya ni watu ambao wanapenda rumba sana, na tukahakikisha kwamba tulete Koffi Olomide, tulete Prince Indah, tulete Zaiko Langalanga, Apesi Mnyama Mkali, Privita Madanje na watangazaji wote wa Radio 47 hapa kwenye mji wa Kisumu. Kwa hivyo tarehe 14 Jomgidanda Mamboleo Grounds tuko hapa.
Umezungumza na wakazi, wanakueleza wanahisi vipi, kwa sababu hii ni mara ya kwanza Koffi Olomide kukanyaga ardhi ya Kisumu.
Yes. Nimeambiwa kuwa na wakazi wengi wa Kisumu wameniambia kwamba siku hiyo wamecancel kila kitu. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kitakuwa kinafanyika mji wa Kisumu hiyo tarehe. Kama kuna matanga, kuna watu wameniambia matanga zao wameahirisha. Kuna wengine wameniambia harusi wamepeleka mbele, wengine ilikuwa waoe hata wameacha kuoa. Wamesema kwanza Koffi Olomide tumalizane na yeye ndio mashughuli zingine ziendelee. Kwa hivyo tarehe 14 hakuna kitu yote ingine inafanyika Kisumu. Hizo zingine hazifanyiki, wamecancel. Sherehe zote zingine zote Kisumu wameniambia wamecancel. Kwa hivyo sherehe ambayo iko ni Mzuqa Fest tarehe 14 kuanzia saa 6 mchana tunafungua gate. Yes.
Labda nipate kusikia maoni ya mkazi ambaye amepata tiketi katika eneo hili la Mambo Leo. Tuanze kwa jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Caroline Adhiambo Nala.
Unahisi vipi baada ya kupokea tiketi na vile vile bidhaa zingine?
Nimesikia vizuri. Tena niko na furaha. Nilikuwa natamani kuingia hapo ndani. Na Mungu alisikia maombi yangu.
Ni nani unataka kuona hiyo siku?
Watu wote, tunaanza na wewe. Watu wote. Indah. Koffi Olomide, hao watu wote nataka kuwaona.
Asante sana. Oh, unaingia kama saa ngapi?
Kitu saa 4.
Saa 4?
Nikishatoka tu sokoni niko hapo.
Sawa basi. Ni nini nyingine tunamaliza? Ni tushamaliza.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona msafara huu wa Mzuqa Fest umetua tena kwa kishindo katika eneo hili la Mambo Leo, wakazi wakiwa tayari kuhudhuria tamasha hiyo ambayo itafanyika siku ya Jumamosi wiki hii. Nikiwa Kisumu nitakuwa nazidi kukujulisha kuhusu msafara huu. Mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.